Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kabla sijaanza kuingia katika mada ambayo kwamba niliombwa nizungumze, ningependa na mimi pia nisiwe mchoyo wa fadhila kuwashukuru walioandaa kongamano kama hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kwa yale waliokuwa wanayatarajia kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika kumshukuru Shekhe wa mkoa kuja kama yeye na kuja kwa niaba waliokuwa pamoja na yeye, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamhifadhi na ampe nguvu kuisimamia kazi kama hii. Tatu, nawashukuru nyinyi mliohudhuria, maana kama si nyinyi kungekuwa hakuna kongamano. Singeweza mimi leo peke yangu nije niweke mimbari hapa nisimame, mungesema yule ustadhi sasa kidogo, si kidogo, zimekwisha kabisa akili, fyuzi zote zimelepuka, maana hata teja hayafanyi haya, nitakuwa sijui munipe jina gani. Kwa hiyo wakushukuriwa sana ni nyinyi. Hawa wamejitahidi, lakini na nyinyi mkajibu ule uwalishi. Mwenyezi Mungu awabarikie na Mwenyezi Mungu awapambie mambo yenu kama mlivyoyapamba mambo yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho nitamshukuru shekhe wangu alozungumza kabla yangu. Ningetamani kama yawezekana nimwambie malizia na kilobakia, lakini tunajua kawaida mchele hauta ukapikwa kwa uzuri aina gani, lazima upate kitoweo. Sasa yeye ni mchele, mimi ni kitoweo. Mchele ndio muhimu, kile kitoweo ni cha kuweza kupata harufu, hata kwa harufu waweza. Mwenyezi Mungu akubarikie kwa sura ulioizungumza. Mada nimeipenda sana, nimefaidika sana na nimesoma sana, na yeye ndio amenipa njia ya kuingilia ya kuwa tuna tatizo katika kuwalea watoto. Lakini juu la tatizo la kuwalelea watoto, mimi nitaliongeza na kuna tatizo lingine zaidi ya hili la malezi. Mimi nimepewa mada umuhimu wa kujua kumchagua mshirika wa maisha yako. Pengine mtu atasema mimi nishachagua. Sasa kama nishatia mkono, nikitoka na dhahabu, kama nilotoka nayo dhahabu, kama nilotoka nayo nyoka, yallah ndo nishaandikiwa. La, haya maelezo ikiwa tutaweza kwenda nayo kwa namna nitakavyowafikiwa, yaweza kukusaidia hata wewe ulioko ndani ya ndoa kuweza yule mshirika wako ukaweza kumfanya awe na sifa fulani badala iliyokuwa kwanza hukuzijua hizo sifa fulani. Sote tukubaliana kwamba binadamu maadamu yuko hai, possibility, uwezekano mkubwa wa kuweza kubadilika upo kwa mwanadamu, na ndio ikawa haifai kumkatia mtu tamaa. Asobadilika ni maiti. Mtu akishakufa khalas, hawezi tena kubadilika. Ile tabia aliyokufa nayo ndio hiyo hiyo, ile miondoko aliyokuwa nayo ni hiyo hiyo, haibadiliki tena. Lakini maadamu uko hai, usimkatie mwenzako tamaa na usijikatie wewe tamaa ukasema yule haiwezekani tena, khalas, miaka 80 hata miaka 100, siku moja tu, maadamu roho iko, Mwenyezi Mungu aweza kukubadilisha. Katika tatizo tulokuwa nalo jingine, haswa wazazi, utakuta wazazi katika upande wa ndoa, tumemsikia hapa Sheikh atuambia kuna kitu kinaitwa kitchen party au majina mengine. Suala lilioko, huyu aekewao kitchen party yuaoa kama yeye Huyu ni mwanamke, enda oa mwanamke la enda olewa na nani? Na mwanamume. Mushasikia kitchen party ya wanaume? Na mimi nitaka shekhe mkubwa akija aje. Kwa nini mwanamke awekewe kitchen party yuwaolewa na mwanamume asiwe na kitchen party kuwa yuwaoa? Sisi wanaume ina maana hatuhitaji maadili mema ya kuijua ndoa. Huyu apewa maadili, ingawa kwa siku moja ni kuidhulumu au wiki moja ni kuidhulumu. Yaani wewe somo la maisha yote wapewa kwa siku mbili. Sisi tumesoma skuli sijui miaka mingapi? 7. Baada ya 7 sekondari 4, baada ya sekondari 4 tena miwili, jumla 7 jumla 6. Haya, sasa imekuwaje hesabu hii? Onesha wewe somo la hisabati. Jumla miaka alosoma yote mpaka kumaliza 13. Miaka 13 kila asomaye yeye muhimu apate kazi popote, muhimu apate kazi na akubali, kwa kuwa mimi nimesoma, siku nikiona kazi hii si nzuri au hii na makhlasa zaidi, ataacha hii achukue hii. Sawa, tuko hapa, nina ujumbe muhimu hapa nataka niuzungumze. Yoyote alosoma hii miaka 13 ni kidogo. Yeye ashajipangia kwamba leo mimi nimekuwa meneja wa kampuni fulani, lakini atafanya kazi kwa namna iwezekanavyo. Kesho akiitwa sehemu nzuri zaidi, mshahara mzuri zaidi, ataomba msamaha. Ye kitambo hana nia kwamba mimi khalas hapa paka kufa, hapa mpaka kupata pazuri zaidi. Ile miaka 13 hajawa na nia ya kuwa na ikama katika kazi mahala pamoja, kuishi. Unapokwenda kusema wataka kumuoa mwanamke, tena mwambie inshallah mimi na wewe paka peponi. Unapokwenda wewe sasa wataka kuwa ni mfanyikazi wa mkeo, manake shati tukubali, hunna libasun lakum wa antum libasun, kwamba yeye ni mfanyikazi wangu na mimi ni mfanyikazi wake. Shati tukubali hilo. Hakuna endao kumwambia hebu wewe nenda katake mwanamke, mwambie angalia, nikiona pengine pana maslahi zaidi nitaacha nikaoe kwingine. Nani atakubali? Yoyote endayo kuoa huoa kwa kusema mwanamke lao akamwambia, lakini wewe bwana, macho yako hayo yaona hayakutulia, usio baada ya miezi miwili mimi inshallah wewe hata peponi wale hurlaini nitapewa kinguvu tu, lakini kwa khiari singekuwa na haja nao. Mimi na wewe maisha mpaka mwisho wa maisha. Sawa, neno zuri, neno tamu, lakini haya maisha ulioyapanga mengi kuishi naye umeyasomea kwa muda gani? Tuko hapa. Hii kazi ambayo kwamba imenifanya mimi nende nikatafute wa kuishi naye maisha yote, ambao kazi hii mimi siipangi kuwa iwe maisha yangu, natamani ikitokea nzuri zaidi niishike, lakini mke huyu sitamani atokee tena mwingine, namtaka huyu huyu. Umeisomea kwa siku ngapi? Umesomea kwa miezi mingapi? Au hahitaji kusomewa? Tumemsikia shekhe letu alipozungumzia mwanzo hapa kwamba zamani, innakum latajiduna fi dini awana, mazingira yalikiwasaidia zamani. Sasa mazingira yapotosha. Unajua, kawaida mtu hulelewa na vitu vitatu au viwili. Yoyote aliosoma ajue vilomlea yeye vitu vitatu: nyumba, barabara, njia, njiani, shuleni. Shuleni wanapigana na hivi vitu viwili ili wao wawe bora. Maanake tushati tuseme shuleni, nani asoma madrasa siku hizi? Na madrasa watu huenda kwamba Waislamu wana madrasa basi, lakini ni nani anayekwenda madrasa kwa kujua hakuna kinacholea kama madrasa? Ya Allah, masikitiko haya yatatutoa kwenye mada. Ile sehemu anayokwenda kusoma yeye, Wao wanajitahidi awe huyu mtu yoyote akimuona aweze kusema mtoto fulani, mashallah mzuri, kazi ya shule hiyo. Wanajitahidi ili yule mtoto akionekana kwa mtizamo ionekane shule. Na nyumbani wanajitahidi yule mtoto akionekana aonekane mtoto wa nani, mashallah huyu babake ni fulani na mamake, unajua mamake ni yule alomtoa fulani na fulani. Leo hapa tumesikia kwamba kumetangazwa mama fulani amefariki, mamake marhum Sheikh Ali Komoria. Angalia, alimtoa mtoto akawa mtoto, leo anakumbukwa. Sasa mamama walikuwa namna hii kwamba kila mmoja ajitahidi mtoto wake akionekana jina lije kwake, na njia nayo inataka hivyo. Kionekana yule mtoto hata kama mteja asikia, lakini ile teja, lile teja la wapi? Lile teja la kijiwe fulani bwana. Yaani ile maskani pia yataka iwe na nilete nini? Kwa nini sisi hatufai kuambiwa leta chai? Kwa nini sisi hatufai kuambiwa leta maji? Hebu leo mwanamume aambiwe na mkewe, tena mwanamume yuko kwenye friji, mke uko chumbani, mume wangu tafadhali uko frijini niletee na mimi maji. Itakuwa le he he he. Faqad iftara ithman wa buhtanan adhima. Sikwambii mke yuko frijini, mume yuko chumbani, mume wangu hebu njoo, hebu toa hii chupa maji nitilie kwenye hiyo glasi. We mume yuko frijini, siko tayari. Mke yuko chumbani, ukija hebu lete na maji. Ah bwana, hebu njoo uchukue bwana. La haula nini? Hajui kwamba kuna fikra, hunna libasul lakum wa antum libasul, kuna musharaka. Kama yeye aweza kuniletea na mimi naweza kumpelekea. Hata kuna kisa kimoja mimi hupenda sana kukitoa, mtanisamehe ukifahamu makosa ni wewe. Sikiza uzuri, kama kufahamu si yako. Siku moja mke alimtumia message mumewe, akamwambia, mume wangu, wallahi natamani uje hivi sasa, lakini jitahidi ukija leo usiwe na uchofu uchofu, leo tunataka tubadilishe design. Wanawake taratibuni, hatuko kwenye meeting ya sasa. Yule mume ile message naye akaifasiri atakavyo yeye. Unajua siku zote sengine usimlaumu mtu. Mi husema angalau kidogo tuwe kama Google. Unajua Google? Google ukiandika kitu haikuletei tu kisha ukuuliza nataraji umekusudia kitu fulani ya kuuliza, haikuhukumu. Lao si binadamu tungekuwa na tabia ya Google tu kuulizana, shekhe, hapa kusudio lako ni lipi? Lakini mtu atakuja tu, shekhe, maneno gani unaosema? Kwani wewe umesikia maneno gani? Ukimwelezea, basi zamani alikuwa mmefahamu makosa. Kwa nini usiulize mwanzo? Mimi nina masulia ya ninalolisema, lakini mimi sina masulia kwa unalo lifahamu. Unalolifahamu masulia yako wewe, si masulia yangu. Sasa mume alipopata ile message, leo mke wangu sijui amekusudia nini, akaingia vibanda vya furuti, akajipiga mafuruti, akapita kwenye supu ya pweza, akapiga, akaingia kwenye ile kahawa inaitwaje? Alkasus. Akapiga kahawa Alkasus. Kujua leo nyumbani kuna ujumbe umekuja, tunataka tubadilishe design. Alipokuja siku zote huagizia tauli ya choni, akaingia mbio mwanzo yeye mwenyewe na tauli, hakuuliza. Alipokuja akamwambia mke wangu, haya, nimekuja na niko chini ya miguu yako na kusikilizia ule ujumbe wako. Akamwambia, asanta mume wangu, na mimi nilikutumia, nilijua kwamba utakuwa tayari. Leo nataka tubadilishe design mume wangu, nataka wewe ungie jikoni upike, mimi niingie sitting room nitazame TV. Mume alianguka paka chini, kufikiria kuna supu ya pweza ya dai, kuna alkasusi ya dai. Kumbe ni haya, kwa sababu hakuzoea kuambiwa wewe. Hata akila pia kile chombo aona ni haki ya mke kufanya nini? Kuondoa.
Hata mke amwambie kidogo, pumzika kidogo, utaondoa baadaye. Kwani wewe ukiondoa ndo utakuwa mke? Kwani hivi tusemeni kweli wanaume wenzangu hapa, leo sisi tukiingia jikoni tukawapikia wake zetu chai, mwisho wa siku yeye ataniita mimi mke wangu au mimi ataniita mimi mume wake? Basi takiane. Lakini tuogopa pengine mke akaenda kusema mimi mume wangu pia nipikia chai, utaambiwa yule kaolewa. Sikiliza nikwambie, hasa vijana, si aibu kuolewa na mwanamke, aibu kuolewa na mume mwenzako. Mimi sione aibu mkiambiwa mmeolewa na mke wangu, wallahi sione aibu. Nakwambia kweli sione. Alionioa nani? Mwanamke, hakuna tatizo. Aibu wewe kuolewa na mwanamume, usikubali kabisa maisha yako. Lakini waona kana tu ukimtumikia mke wako umeshaolewa. Na niolewe siku zote kama kumtumikia mke wangu ni kuolewa. Yani tumsome Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hebu tumsome. Kana yaqumu fi mihnati ahli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikisimama katika kazi ya wake zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifagia nyumba, akienda akileta vitu, akiwasaidia hata kukatakata vitu. Kazi ya nyumbani alikiwasaidia kama kazi ambayo kwamba mwanamume aweza kusaidia. Lakini leo sisi tumekuwa tatizo kwamba mtoto wa kike ndo anafundishwa ndoa, mtoto wa kiume hafundishwi ndoa. Na ndipo sasa pale wanaume tunakuwa kichwa juu, kwa sababu sisi hatuijui ndoa. Kitu muhimu kabla ya kumtafuta ni nani utakaye kumuoa, kwanza ni lazima ujue ni nini hii ndoa. Na kweli mimi ninao maandalizi ya kufaa kuwa nifae kuwa mume? Na kweli wewe binti unao maandalizi ya kufaa kuwa mke? Pengine mtu atasema mbona katika Uislamu basi binti huozeshwa tu, lakini ameandaliwa huku chini. Ameandaliwa binti ajua nyumba yatumika vipi, nyumba yasimamiwa vipi, mume atakazungumziwe naye vipi. Pengine hakupewa tu ile chansi ya kujichagulia, kwa sababu yeye ajua wazazi wangu namna walivyoniweka, washajua mimi nitachaguliwa nani. Lakini tuko kwenye wakati kama tulivyosikia leo, itajulikana baba ni wewe au baba ni mimi. Na ya reti ingekuwa pengine ni mtoto wa kiume na babake, lakini sasa hebu we fikiria, we baba, mtoto wako wa kike akwambia utajulikana mimi ndio. Sasa we babako mtoto wa kike, manake hili sijui niseme mara ngapi. Unajua kama mimi na mtoto wangu wa kiume tukatwangana ngumi nsahali mwanamume lakini mtoto wangu wa kike anambia utajua wewe ndiye baba au mimi ndiye. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hata hatujui tuseme unga umezidi maji au unga umezidi mchanga. Masikitiko makubwa sana. Sasa ni lazima huyu atakayekuoa awe na masala fulani awe nayo ndani ya fikra yake. Huyu atakayekuolewa awe na masala muhimu yako ndani ya kichwa chake, kutaka kujua ndoa ni nini. Ni kuwa mimi nimefikwa na mapenzi na hisia. Hizi hisia haziwezi kutoka ila kwa kupitia ndoa. Zikimalizika hisia atabadilisha mke, zikimalizika hisia atabadilisha mume. Lakini iwapo atakuwa yeye ajua kwamba ndoa ni kitu gani na ni nani anatakiwa mimi na yeye niwe tuwe pamoja ndani ya hii ndoa. Kwa maana, je, mimi nataka washirika, nataka mshirika? Maana matatizo yaliyoko ni kwamba hatujui namna ya kuchagua, tumuonaye twataka awe. Nikisema mshirika, sawa we ni mume, hata usema mume si ana wake wanne, waweza wake wanne ni hisabu ya kuwa 1, 2, 3, 4, lakini wote waitwaje? Ha? Hamuko. Sasa wewe umeoa wake wanne, wewe si mimi, mimi nina mmoja tu. Nakwambia wewe umeoa wake wanne, Wale wote wanne wewe wawaita nani? Wake. Kwa hiyo wao kwako, ukiulizwa mmoja mmoja, huyu nani yako, utasemaje? Jamani, ni wanaume, hebu mmoja nijibu. Sasa wewe umeoa wake wanne, nani alio wake wanne hapa? Nyoshe mkono. Hakuna hapa, wote ni kama mimi, waoga kama mimi. Haya, mmoja ajifanye ameoa wake wanne, jifanye tu Mwalimu Juma, jifanye. Shauri yako, kenda nyumbani leo kipawa chai na chumvi. Sasa huyu mmoja utamwitaje? Mke wangu. Na huyu wa pili mke wangu, huyu wa tatu mke wangu, huyu wa nne. Kwa hiyo wamekuwa wote sifa yao ni nini? Ha? Sifa yao imekuwa ni sifa moja tu. Sasa vipi wewe utatafuta mke awe ni mmoja? Sijamaanisha awe ni mmoja usiongeze wa pili na watatu, lakini hata ule wa pili ni hoyo hoyo mmoja, hata huyu watatu ni hoyo hoyo. Manake ukiulizwa huyu wewe wampenda nani yako? Mke wangu. Na huyu mke wangu, na huyu. Lakini leo matatizo yaliyoko kwamba ni mke wa kwanza, ni mke wa pili. Kwani wa pili na wa kwanza, wa kwanza aitwa nani? Mke wako. Wa pili mke wako, wa tatu mke wako, wa nne mke wako. Kwa hiyo wote wamekuwa jina lao ni mke wako. Sasa ni vipi atakuwa mshirika wako ni huyo huyo tu mmoja, na wewe mke utamkubali mume awe ni hoyo hoyo mume? Maana leo jamanini, wachani niwaambie kweli, utasikia mtu akwambia huyu ni mume wa kuniletea vocha, huyu ni mume wa nguo za harusini, huyu ni mume sijui wa nini, na huyu wa kitandani. La haula wala quwa. Haya yako kama huko hakuna, shukuruni Mungu, kwetu ya yako. Mtu ana na mume spare kama gari. Maisha yamekuwa mabaya sana. Tatizo ni ukosefu wa uandalizi bora. Mahala panapolea sipo, na kulipokosekana, kama alivyosema shekhe, idha fuqida almalihu falqabihu malihu, kukikosekana sehemu husika za kufundisha watu maadili mema, mtu hujipeleka kokote, yuko tayari afundishwe. Leo tulipoonekana shida yetu ni skuli zimekuwa ufunguliwa tu, hawaangaliwi wale wanaosoma. Mimi nazungumza in general, sijaizungumzia skuli maalumu. Kiwa wewe waona mimi nazungumza skuli yako ni wewe mwenyewe, lakini mimi nazungumzia in general, na haya mambo yanaenda sehemu tofauti tofauti. Kulipokuwa kilio chetu watoto hawasomi, tukafunguliwa vituo vya kusomesha, sawa ni madrasa, sawa ni shule, lakini wasomeshaji ima ikhlasi hawana au hawakuwa maprofessional katika namna ya kusomesha, kuifikisha elimu kwa njia itakikanavyo, kuwatoa watoto ujingani kwa namna itakiwavyo. Sasa leo wanaofundisha ndoa wao wenyewe hawana maadili ya ndoa. Tulalamike na nani? Tulalamike kwamba muasasat dinia, taasisi za kidini hazijaliangalia hili jambo kwa lugha panufu, kama ndugu zetu waangalie hawa wa BAKWATA wa Kigamboni, kawa ni BAKWATA kubwa, wameweka kongamano kama hili kusudi kuanza kuangalia namna gani watu wataitika. Sasa ni juu yao waweke semina za watoto vijana, yani huku lugha ya huku imekuwa kazi. Vijana waweke lugha ya vijana, waweke semina ya vijana, kongamano la vijana, waweke kongamano la wazazi peke yao. Hakuna masala namna hii ukawa hujui uzungumze nini wala nini. Ni wazazi tu focus na wao, tuangalie wamefika wapi na wapi wameharibika na wapi twaweza kupatengeneza na wapi watakiwa wapawache, na vijana kadhalika. Tena iwe ni warsha amalia, tupate kujua kumbe we mama waifahamu vipi ndoa. Mama ameolewa na miaka 50 na mpaka leo ndoa hajui. Yeye anajua ndoa nipate mtoto wangu aolewe na mume na mimi nisipande tena daladala, nipande gari sasa ya kupelekwa mjini. Mtoto anaenda kapigwa makofi kila siku kule, badala ya kupigwa kwa maneno tamu yapigwa kwa ngumi na nini na nini. Tatizo bado hatujaielewa ndoa. Kadhalika, je, sifa ambazo kwamba wewe wataka umpate mshirika wako ni sifa ya kudumu au ni sifa ya kubadilika?
Mi mara nyingi husema neno kama hili, hakikisha, hakikisha. Tumeambiwa tunkahul mar'a, tumeambiwa idha jaakum man tardhauna dinahu, lakini hizi ni vitu ambavyo kwamba wewe vitazame utaviona. Mwisho wa kwisha, hakikisha hili, huyu mimi nimemkubali kama yeye ni mweupe, mrefu, ni mfupi, ni mnene, ni mwembamba, ni yeye. Mimi nampenda yeye kama Izudini, sababu hakuna siku litakuwa jina lake si Izudini mpaka afe, atakuwa yeye ni nani? Lakini ukimpenda yeye kwamba mnene, siku akikonda mapenzi yatapungua. Umempenda yeye ni mwembamba, siku akiwanda mapenzi yatapungua. Umempenda yeye kwa pesa, siku akianza kufukarika mapenzi yatapungua. Umempenda yeye kwa kuswali, siku akiacha kuanza kuswali mapenzi yatapungua. Umempenda yeye kwa ikibadilika yataanza. Lakini ni yeye bado, hata akafanya nini ukiulizwa, lakini nini aitwaje? Aitwa fulani. Basi mwangalie yule majununu Leila, alimpenda kuwa ni Leila, basi mimi nampenda Leila kwa mahaba yake, kwa ajili yeye ampenda Leila. Hata akimwona mnyama hayawani fulani ana macho makubwa, asema haya macho yamenikumbusha nani? Leila. Mpaka babake akamchukua kenda naye Maka, fika kwenye Alkaba akamwambia, haya, muombe Mwenyezi Mungu, tubu kwa Mola wako akuondoshee balaa hii ya Leila. Aliinua mikono na huko ameshika Alkaba, ya Rab, mimi sijatekeleza haki ya kumpenda Leila, ya Rab, na kuomba unisamehe kwa hii haya mapenzi kidogo nimpendao Leila, na unipe mahaba ya kisawasawa. La haula wala quwwata. Yeye ameambiwa atubu, asema ikiwa dhambi yangu kumpenda Leila, dhambi hii ni mimi lastu anhu atubu, siwezi kutubia kwa dhambi hii, bali namuomba Mungu anisamehe kwamba mimi sijampenda sawa sawa. Lao ungekuwa mkweli mimi wa kumpenda Leila, Leila angekuwa hangenikataa. Wakati naona umekwenda sana, niombe nitaje baadhi ya muhimu jamanini tutakao kuoa. Hebu tujiulize haya masala. Wewe waoa kwa malengo gani? Kila mmoja awe na uhuru wa kuweza kumuuliza anayetaka kukuoa. Sijawaambia mkutane. Mimi nikitaka, wewe ukitaka kumuoa binti yangu, si lazima binti yangu akuulize wewe. Mimi naweza kuja kuuliza kwa niaba ya binti yangu. Binti yangu aweza kunipa masala, au dadangu au mdogo wangu, bwana, hebu kamuulize yule mume akaja huku kwetu kwa lengo gani, nini haswa lengo lake? Ataka watoto wengi, ataka kujulikana, kaingia kwenye nyumba yake na fulani, yule kawa mtoto wa shekhe wa mkoa bwana. Umeona si fahari hiyo? Takuwa ukitoa sambusa kwenye gari, mkwewe shekhe wa mkoa yule, yule ameoa mkwewe sijui shekhe fulani, ule mkwewe tajiri fulani. Muulize tumuhataka almustakbalia, malengo yako ya mbeleni, vision, wafikiria kitu gani wewe katika hii ndoa mpaka kutaka kuja kuoa huku. Siri za wake zake, huyo si mume. Na wanawake pia hivyo hivyo, utakuta wengine ameachwa na mume, akija ukimuuliza, nana vipi shemeji ya jambo? Ah, tuliatana naye. Vipi tena? Shemeji yako mkorofi. Ah, miskini huyo si mke. Ate nao shemeji yako mkorofi si mke huyo, usimuoe. Na wewe kesho pia atakusambazia. Lakini umpate mke, umpate mume, akiulizwa asema sikumtaja ni mke wangu, vipi nitamtaja ni mtalaka wangu? Halas, huyo ndiye mume. Kwa hiyo unaipata kijana au mume azungumzia uzuri na wazee wake. Alaka yangu alhamdulillah nzuri, mashallah, wazazi wangu wanipenda na mimi nawapenda. Haimaanishi kuwa akiwa hapendwi hafai, lakini kuzungumzia wazungumza vizuri, hoyo afaa. Kadhalika umwelezee vipi utakapokukuta wazazi wangu au wazazi wako hawatoniridhia mimi kuwa mke wako. Siku wewe umenioa, siku wewe umenioa, yani mke asema si mimi, Sione mimi nasema usiku umenioa. Yaani mke wako akwambia wewe, bwana, mimi hivi sasa waweza wazazi wako wakanikubali, lakini mara wajua watu wawili hawa ndio wanaohasidi. Poleni. Mama huona huyu mke wangu mimi, mamangu mimi huona huyu mke nitakaye kumuoa ndo atapokonya nafasi ya mwanawe kwake, na mimi nitampenda mke wangu kama mke wangu, nitampenda mamangu kama mamangu. Siwezi kuchanganya mapenzi ya mama na mapenzi ya mke. Lakini mke huona mama ni hasidi na mama humuona mke. Usipojua kwenda nao hawa wawili, kuna kibarua. Na ukitaka kujua ndoa ni mama au akikuona vipi mkeo na mke akikuona vipi mamako. Hapa wewe faala dunia salam. Mama ulizia mke wangu na mke anayoniulizia mamangu, hoyo ndiye mke, usimwache. Sasa yataka suala mapema, utakapo kwa bahati mbaya mamangu hawakutaki tena wewe. Kwa nini? Basi tu hawakupendi. Utaishi vipi? Utawapiga vita wazazi wangu? Ikiwa ni mume wa mume atakwambia nitaijitahidi itakavyowezekana, wewe nisikukose na wala nisikukoseshe penzi la wazazi wako. Sababu jamani, wateni niwaambie ukweli, ni muhimu mamake mke wangu kunipenda mimi, lakini muhimu zaidi ni mke wangu anipende. Mimi sikumuoa mamake, mimi nimemuoa yeye. Kiwa yeye hanipendi, shauri yake, nitaweza. Kuna watu wengine basi hasadan min indi anfusihim, basi chuki tu. Ni muhimu mamake mke wangu anipende, lakini muhimu zaidi ni mke wako akupende. Sasa akinipenda mamake, yeye asinipende, nina faida gani? Lakini mama akiwa hanipendi, yeye anipenda, sina hasara. Kwa hiyo lazima kupimane. Sisi husema kupima unga maji. Wale wataka, wewe wataka kumuoa na huyu ataka kuolewa, kila mmoja ampime mwenzake, amwangalie ubongo wake wazunguka namna gani katika masala ya ndoa. Ilikuwa nielezee masala mengi hiyo dini, maana hapa ndipo pazito. Wallahi hakuna nukta nzito kama nukta fadhfar bidhati ad-din, kwa sababu dini ni kutoa mawaidha, dini ni kwenda msikitini sana. Wewe mimi anayekuja kumuoa mtoto wangu sitaki ende akamswalishe, nataka ende akatangamane na yeye. Kutangamana na yeye. Si kila naye imamu aliyoko kibulani ni mume, wengine ndo majini, wakiwa msikitini mashekhe, lakini wakiwa nyumbani hushikiwa pua hivi. Kwa hiyo insha Allah taala, siku ingine tumetokea, hii ni mada ni panufu sana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana, mbona sisikia amina, hamtaki kuoa? Wamezoana, Mungu awape kushikana mpaka wakatimishana. Na wamezoatana, Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao waregeane.
Amin. Amin.
Mwenye mmoja Mwenyezi Mungu awajalie wabaki naye mpaka atakaye wa pili na watatu na wanne, njia ni hiyo hiyo. Wasiokuwa na watoto Mungu awape watoto wema.
Amin.
Mwenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao.
Amin. Amin.
Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Naam, Ustadhi Izudin kutoka Kenya, Mombasa, akiwakilisha mada adhim, mada inayohitajika katika zama leo. Kwa hakika leo raha zimetuzidi, tunatamani tusiondoke muda huu, lakini muda nao si rafiki. Kwa muda huu ratiba yangu inaonyesha baada ya kuteremka Ustadhi Izudin, ratiba inaonyesha tutapata salamu fupi sana kutoka kwa mwakilishi wa viongozi wa serikali walioko hapa, naye ni ndugu yetu Das ambaye yeye ni katibu tarafa, katibu tawala wilaya ya Kigamboni. Amemwakilisha Mheshimiwa DC Mama Sara katika hadhara hii. Kwa hivyo na sisi tunampa maiki hii kwa dakika chache. Mheshimiwa, ninajua wewe ni fundi wa kuchunga muda na unafahamu, kwa tunakuomba tupe salamu za viongozi wa serikali.